Sana bro.
Ah, niaje?
Poa sana, nimekutafuta sana.
Ah.
Sasa kuna kitu iko hapa nilikuwa imenishangaza sana.
Sasa shida ni gani?
Sasa landlord yangu naona kuna picha amenitumia na sijaelewa inamaanisha nini. Ya watu wakiwa wamelala nje. Ndio hiyo naiona. Sasa hii picha inamaanisha nini? Unajua landlord ndio amenitumia.
Ah.
Watu wakiwa wamelala nje inamaanisha nini? Unajua nimekuwa nimetafuta ndio nielezee inamaanisha nini.
Najua hawa watu ni kama hawajalipa nyumba.
Eh. Eh.
So,
Eh.
wakilipa nyumba wanaweza funguliwa.
Kwa hivyo anamaanisha mimi atanifukuza. Unajua mimi sijalipa miezi 2 ndio maana.
Hata yao iko kwa imewa kifungu.
Wacha niende niangalie kama imefungwa juu. Kwa hivyo agine, kwa hivyo ametuma juu sijalipa nyumba.
Na yao hujalipa nyumba.
Ah, sasa hii ndio nimeelewa. Yaani anamaanisha nitalala nje kama hao watu.
Eh.
Nikosa kulipa nyumba.
So, enda tu mtafute umuone.
Sawa, umenisaidia sana. Kwanza unajua? Mm.
Ndio venye utafanya.
Sawa basi.
Ah, sawa.
Mm.
Ah, tutachekiana buda.
Wacha nitembee kwanza, sawa.
Kijana. Kijana. Fungua nani nini?
Oh, ya niaje?
Niaje nini? Kodi yangu ya nyumba iko wapi sasa?
Poa sana. Baki bro, bana bwana ngojea bana.
Wewe unajua sasa hivi ni miezi miwili imefika, unangojea wapi?
Nipe unaona mpaka Saturday yake itakuwa poa, alafu ujenge.
Saturday. Ah, toka mimi nifunge nyumba yangu kijana.
Bro, na wewe nionee huruma bana.
Huruma gani? Miezi miwili sasa hivi imepita, sio?
Ni kweli, ni kweli bro.
Eh? Ah, sasa wewe la kufanya, katafute hela, acha mimi nifunge nyumba yangu.
Sifai waje kuja nichukue vitu zangu basi nitoke.
Ah, huwezi chukua vitu yoyote.
Sasa itakuwaje bro?
Hebu toka nifunge nyumba yangu.
Angalia venye nimevalia sasa.
Ah, hakuna cha kuvalia, wewe utajua. Uko nini?
Bro, nionee huruma bana haki bro na wewe.
Huruma, hakuna huruma hapa. Kwani ni kanisani hapa?
Kweli. Sawa, bora wewe nyumbani nichukue kata kama nikasweta, kasweta.
Hakuna cha kuchukua hapa. Mimi nimeenda.
Sawa basi.
Tutapatana kesho.
Sawa.
Wewe baba.
Mantara.
Matatizo yatakwisha lini? Japo likizo nifurahi na mimi. Baba mwenye nyumba kanifungia nyumba, mi sijui kisa nini. Ni kisa nimekosa kulipa kodi miezi miwili jamani. Watoto hata wamefukuzwa shule, embu nione huruma jamani. Natamani hata Mwenyezi Mungu aniangalie kwa upande wa pili.